Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni bi nuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'la wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wa tadhakkura wat-tadhkiri wan-nafa wal-intifa'a wal-ifadata wal-istifada wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Naam, tunaendelea na ilmu ya nahau, kitabu Sharhu Dahlani. Leo nacho pia tufikia kukimaliza inshallah. Kitakachofuata ni Mulhatul I'rab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babul maf'uli mahu. Huu ni mlango wa mafuuli mahu. Mafuuli mahu ni kile kitu kilichofanywa kwa muswahaba na kitu hicho. Fa'il ametenda hicho kitendo kwa kusuhubiana na mafuuli mahu. Sawa. Walismul mansub, mafuul mahu ni jina lenye kunasibishwa, alladhi yudhkaru, ambalo hutajwa, libayani man, kumweka wazi ambaye, fuila mahu alfilu, kimetendwa pamoja na huyo kitendo. Walismul mansub ni jina lenye kunasibishwa, alladhi, ambalo, yudhkaru, hutajwa, libayani man, kwa ajili ya kumweka wazi ambaye, fuila maahu alfilu, kimetendwa pamoja na huyo kitendo. Yani anakusudia musannif anna almaf'ula mahu, kwamba maf'ul mahu alismul mansub ni jina lenye kunasibishwa, alladhi, ambalo, yudhkaru, hutajwa, libayani dhati allati, kwa ajili ya kuiweka wazi dhati ambayo, libayani dhati alladhi, kwa kuweka wazi dhati ambayo, fuila alfilu, kimetendwa kitendo, bimuswahabatiha, pamoja na kusubiana na dhati hiyo. Walismul mansub, yani anakusudia anal maf'ula mahu, kwamba maf'uli mahu walismul mansubu, yo ni jina lenye kunasibishwa, alladhi, ambalo, yudhkaru, hutajwa, libayani dhati, kwa ajili ya kuweka wazi dhati ambayo, adhati lati, dhati ambayo, fuila alfilu, kimetendwa kitendo, bimuswahabatiha, kwa kusubiana na dhati hiyo. Sawa. Wa ushtaratu lahu, na kuna shartio kwa dhati hiyo, au mafuli mahu, huyo mafuli mahu anyaka, kuna shartiwa anyaka atuke mafuli mahu baada wawi, baada wao. Wa ushtatu lahu, kuna shartiwa kwa huyo mafuli mahu anyaka atuke baada wawi mufidati lilmaiya naswa. Sawa, baada wao yenye kufidisha, yani wao hiyo ina maana ya umaia, upamoja, umaiya. Sawa. Nasan, kwa uwaziwazi au kwa kutamka. Naswan, kwa uwaziwazi au kwa kutamka. Naha mfano, jaa al-amiru wal jaisha, amekuja amiri pamoja na kusubiana na jeshi. Jaa al-amiru, amekuja amiri, wal jaisha, pamoja na kusubiana na jeshi. Fajaa al-amiru filun wa fa'ilu. Pamoeleka paka hapo. Wal jaisha alwawu wawul ma'iyya, wau ndio wau ya upamoja. Waljaisha mansubun, ni mansub, ala annahu maf'ulu mahu, jua kwamba yo ni maf'ulu mahu. Sawa. Tuelewana. Almaf'ulu mahu wa nani? Walfi'lu almadhkuri kablahu, wa hiyo fili iliyotajwa kabla yake hapo hiyo jaa. Wastawal ma'u, yamelingana sawa sawa maji, walkhashaba, na kipimo au maita pima maji. Sawa. Wastawal ma, yamelingana sawa maji, wal khashaba, na kipimo au pima maji, ndio mikiasu ile. Wairabuhu kalladhi kablu, na irabu yake kama ile kabla yake. Walistiwau, na hiyo istiwau maanahu irtifa'u, ni kunyanyukia juu maji.
Sawa. Alistiwa maanahu, istiwa maana yake alirtifa, kunyanyukia juu. Walmaana irtafaa almau, maana amenyanyukia juu maji. Hata hadha alkhashaba, mpaka akakipetuka yakakielekea. Hata hadha alkhashaba, mpaka akakielekea kipimo cha ile mbao. Wal khashabatu mikiasu, na hiyo khashaba ni kipimo. Yurafu biha, hujulikano kwa kipimo hicho, kadira irtifai alma, kiasi cha kunyanyukia juu maji. Ndio nikasema ni ile pima maji, umeelewa? Ni kipimo kimetengenezwa kwa mbao hivi, kina kioo hapo katikati, kimetengenezwa. Zamani zilikuwepo nyingi tu. Twaelewana? Asema irtafaa alma walmana, na maana irtafaa almau, yamenyunyikia juu maji. Hata hadha alkhashaba, mpaka yakakielekea kipimo cha mbao. Walkhashabatu, na hicho kipimo cha mbao, mikiasu, ni kipimo maalumu. Yurafu biha, hujulikana kutokana na kipimo hicho, hujulikana nini? Irtifau alma, kunyanyukia juu maji. Wa ama habaru kana wa akhwatiha, ama habari ya kana na nduguze. Wa ama habaru kana wa ahwatiha, na ama habari ya kana na nduguze. Sawa. Na haukana zaidun kaima, awe Zaidi ni mwenye kusimama. Wasmu inna wa akhwatiha, na sumu ya inna na nduguze. Na hau inna zaidan kaimun, akazedi mwenye kusimama. Yote fakatakadama dhikiruhuma, umetangulia utajo wa vitu viwili hivyo fil marfuat, katika mlango wa marfuat. Wala hajata, wala kuna haja ila iadati dhalika huna, kulirudisha hilo hapa hakuna haja. Wakadhalika tawabiu, na vile vile vyenye kufuata. Wahiya natu, nayo ni nati sifa. Nao raaitu zaidan alalim, memwona Zaidi mjuzi. Wala atfu, nao raaitu zaidan wa amra, nimemwona Zaidi na amri. Wataukidu, na taukid, nao raaitu zaidan nafsahu, nimemwona Zaidi nafsi yake mwenyewe. Sawa. Walbadal, nao raaitu zaidan akhaka, nimemwona Zaidi ndugu yako. Sawa. Fakatakaddamat hunaka, yote hayo yametangulia huko. Fala hajata ila iadatiha huna, hapana haja ya kuhitajia ila iadatiha, kuzirudisha tena habari hizo huna hapa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anajua zaidi. Sawa, inshallah Mwenyezi Mungu atujulishe kwa baraka zake na uwezo wake. Babu mahfudhati la asma, huu ni mlango wa majina yenye kujurishwa. Babu mahfudhati la asma'i, huu ni mlango wa majina yenye kujurishwa. Almahfudhatu thalathatun, majina yenye kujurishwa ni matatu. Mahfudhun bil harfi, kuna majina hayo yenye kujurishwa kwa herufi. Almahfudhatu thalatha, majina yenye kujurishwa ni matatu. Kuna mahfudhun bil harfi, kuna yenye kujurishwa hayo kwa herufi. Nahau marartu bizaidin, kwa be ndo imejurisha. Wa mahfudhun bil idafa, na kuna ujurishwa kwa idafa. Nahau jaa ghulamu zaidi, amekuja kijana wa Zaidi. Wa tabi'u lil mahfudh, na kuna tabi'u lil mahfudh. Nahau marartu bizaidin al alim, nimempitia Zaidi aliyemjuzi. Sawa. Wa bizaidin wa amri, kwa sababu Zaidi kajurika, alim ni sifa yake na afanyaje yajurika. Usema hiyo bizaidin wa amri, wao ni atfu amri ni matufu na ala zaidi, kwa kuwa Zaidi kajurika na amri nayo afanyaje yajurika. Tuelewana? Au wa bizaidi nafsihi taukidi, nimemwona Zaidi nafsi yake, kwa kuwa Zaidi imejurika na nafsihi nayo afanyaje yajurika. Wa bizaidi na akhika, hiyo akhika ni badali ya Zaidi, kwa kuwa Zaidi kajurika na akhika nayo afanyaje yajurika. Tuelewana? Lakini wakalamuhu, na maneno yake shekhe, yuhimu, yanadhanisha, anatabia, kwamba chenye kufuata, mahafudhu bitabaiya, chenye kujurika kwa kule kufuata. Anatabia, kwamba chenye kufuata, mahafudhu bitabaiya, ni chenye kujurika kwa kufuata. Waswahihu, na kauli sahihi, annahu mahfudhun bima, kwamba choni chenye kujurika kwa kile ambalo jarra almatubu, jurra almatubu, kimejurishwa kwacho, almatubu, kile chenye kufuata. Mwanaelewa? Lakini illa albadal, isipokuwa badal peke yake. Waswahihu, kauli sahihi, annahu, kwamba tabiu ni mahfudhun bima, Imejurishwa tabi kwa kile ambacho jural matubu, kimejurishwa hicho chenye kufuatwa. Mwanaelewa? Kama tabi kimejurishwa, umeelewa vizuri? Basi tutaangalia al-irabu iliyomjurisha, sababu iliyomjurisha matubu ni nini? Marartu bizaidin, nimempitia Zaidi, bizaidi nafsihi, sawa. Sasa hii nafsihi itajurika kumfuata nani? Zaidin. Zaidi kajurishwa na nani? Na be. Kwa hiyo kama Zaidi kajurishwa na be, basi hata nani nafsihi nayo imejurishwa na nani? Na be. Ndio maana yake, ndio kauli sahihi eh? Illa albadal, isipokuwa badal, badal peke yake. Fa ala niyati tikrari la amil, badal ni nia ya kukaririka nini? Amil. Utasema jaa Zaidun, iko pile raaitu marartu bizaidin akhika. Wanachotaka wao iwe hicho chenye kujurisha kimekaririka, kimekuja mara mbili. Ni sasa na kusema bizaidin sawa bi akhika, bizaidin bi akhika. Umeelewa? Tumeelewana lakini. Illa albadal, isipokuwa badal. Fa ala niyati, iko juu ya nia ya tikirari la amil, kurudi rudi huyo amil, iye be ije mara mbili, mara ngapi? Falam yakhruju alkhafdhu, hakukutoka kujurika anil khafdhi, kuachana kilicho kujurika bil harfi, kwa herufi, au bil idafa, ni kujurika tukote. Fala yakhruju alkhafdhu, hakutoki kujurika anil khafdhi, kuachana kujurika bil harfi, kwa herufi, au bil idafa, kote ni kujurika. Fa ama al mahfudhu bil harfi, ama yale maismu ambayo majina ambayo yanajurika kwa herufi, huwa ma ni yale ambayo yukhfadhu bimin, hujurishwa kwa min, wa ila, na kwa ila. Naha usirtu min albusrat ila alkufa, nimekwenda kutoka Albusra mpaka Alkufa. Wa annaha ramaitu sahma, nimekiatilia chembe anil kausi, kuepukana na uta. Wa ala naha rakibtu ala alfaras, nimepanda juu ya farasi. Wa fi naha almau fil kuzi, maji yapo katika kiriba. Wa ruba naha ruba rajulin karimin lakituhu, huenda kijana mtukufu nikakutana naye. Walbai nao maratu bizaidi, nimempitia Zaidi. Walkafi na kafu nao zaidun kalbadri, Zaidi ka vile mwezi anavomereteka. Walami nahau almalu li Zaidi, mali ni ya Zaidi. Wa hurufi alqasam, na vile vile herufi za kiapo pia zinajurisha. Wa hiya alwaw walba'u watau, nazo ni wau na be na te. Nahau wallahi wabillahi watallahi, sawa. Wa mudhu wa mundhu, harfu za jari ni mudhu na mundhu pia. Nahau ma raaituhu mundh au mundhi yaumi aljuma, sijaonana naye tangu siku aljumaa. Fama nafia, yomani ya nafia. Wa raaituhu fi'lu wa fa'il wa maf'ul, maelewa. Lakini wa mudhu wa mundhu harfun jari ni herufi za jari, yaumi majrurun bimudh au bimundhu, waljumuati mudhafun ilayhi. Hiyo aljuma ni mudhafun ilayhi, tukoelewana. Lakini wa amma ma yufadhu bil idafa, na ama yale majina ambao hujurishwa hayo kwa idafa, fanaha ukaulika ghulamu Zaidi, sawa. Fa idha kulta mathala jaa ghulamu Zaidi, amekuja kijana wa Zaidi, fajaa fi'lu madhi, tuelewana. Lakini wa ghulamu fa'ilu wa zaidu mudhafun ilayhi wa huwa majrurun bil mudhaf, imejurishwa kwa mudhaf, sio kwa idafa. Huyo mudhafu ndo kamjurisha, tuelewana. Kuna njia mbili. Wa huwa ghulam, na mudhafu mwenyewe ni ghulamu. Wa kalamuhu, na maneno ya shekhe, maneno yake yuhimu, yanadhanisha annahu, kwamba huyo mudhafu ilaihi majrurun bil idafa, amejurishwa kwa idafa, si kwa mudhafu kama hapo nyuma, si umeelewa? Lakini nikasema maneno ni mawili, njia ni mbili. Wa hadha kaulu dhaif, na hii ni kauli iliyonyonge isiyo na nguvu. Wasahihu, kauli sahihi yenye nguvu, annahu majrur bil mudhafi, ile ya kwanza amejurishwa na huyo mudhafu. Ghulamu Zaidi, huyo ghulamu ndo kamjurisha Zaidi. Wa huwa ala kismain, sawa, wenye kujurishwa kwa idhafa au kwa huyo mudhafu wako juu mafungu mawili. Yani anna al-idhafa, ni kwamba idhafa tankasimu, inagawanyika idhafa ila kismaini, kwenye mafungu mawili. Huyu atilia nguvu idhafa, sio mudhafu, umeelewa? Lakini ndio hiyo, hata ukisema ni idhafa hapa ana maana kwamba kulifisha, sio kwa maana kwamba ile kulifisha ndio kuna kujurisha, maana ile idhafa yenyewe. Wa huwa ala kismain, Nayo kujurisha kwa idhafa kuko juu ya mafungu mawili, yani anna al-idafa, kwamba idafa tankasimu, itagawanyika ila kismaini, kwenye mafungu mawili. Taratan, mara nyingine takunu ala maana lami, inakuwa juu ya maana lamu. Wa taratan takunu ala maana min, na wakati mwingine inakuwa juu ya maana min. Sawa. Wa ashara ilaihima, akaashiria kwenye hayo mawili bikaulihi ma yukaddaru billami, kuna idhafa ambayo inakadiriwa nini? Lamu. Ma yuqaddaru billami, kuna idhafa yenye kukadiriwa lamu. Na hao ghulamu zaidi, ay ghulamu li zaidi. Sawa. Kwa ghulamu li zaidi, kijana wa Zaidi, eh? Wa ma yukaddaru bimin, na kuna idhafa yenye kukadiriwa min. Sawa. Na hao thaubu ghazi, nguo ya hariri. Thaubu ghazi, thaubu min ghazi ndo maana yake, nguo iliyotokana na hariri. Thaubu min ghazi. Wa babu saji, na mlango wa mvule ni babu min saji. Wa khatamu hadidi, pete ya chuma ni khatamu min hadidi. Sawa. Ai thaubu min ghazi wa babu min saji wa khatam min hadidi, eh? Wa ma ashbaha dhalika, na yenye kufanana na hayo, min amthilati alqismaini, miongoni mwa mifano ya mafungo yote mawili, eh? Wadhabitu liidafa, na dhibti ya kuidhibiti katika idafa, udhibiti kitu gani? Allati takunu ala maana min, idafa ambayo inakuwa juu ya maana min, an yakuna almudhafu ilayhi jinsa lilmudhaf, idafa yoyote inayokuwa kwa maana min, eh. Wadhabitu alidafa, dhibiti ya idafa, yani dhibti maana yake yani makamato, uyakamate. Nini maana ya idafa? Kama vile waulizwa nini maana ya shamsia? Shamsia ni jua. Haraka haraka wajibu, umeelewa? Sasa nini maana ya idafa? Sawa, dhibiti yake, kuidhibiti idafa inayotokana na mini, utaidhibiti vipi idafa inayotokana na mini, kwamba ndio hii niijue vipi? Mwanaelewa? Alidafatu la takunu ala maana min an yakuna almudhafu ilayhi, dhibiti yake ni kwa mudhafu ilayhi jinsa lilmudhaf, ni jinsi ya mudhafu. Unaona? Babu minsaji, mlango unaotokana na mvule, kwa ule mlango ule ni jinsi inayotokana nini na mvule, ndio idafa inayotokana na min ilivyo. Fatakunu min libayani ljinsi, hiyo min imeweka bayani ya jinsi mlango kwani umetengenezwa na nini, ni kitu gani? Twaelewa. Lakini wabakia kismu thalithu, imebakia fungu la tatu la idafa. Takunu lidafatu fihi, itakuwa idafa katika fungu hilo ala maana fi, ni juu ya maana fi. Sawa. Ukumbuke kuna maana moja ya lamu tushaisoma kule nyuma, mwakumbuka? Lamu ile ya milki, ghulamu li zaidi, ghulamu zaidi, mtoto wa Zaidi, ghulamu li zaidi. Mwaikumbuka ile? Haya. Nyingine itakuwa ala maana fi, wa huwa an yakuna almudhafu dharfa lilmudhaf, ni kuwa yule mudhafu sawa ni dharfa, ni chombo cha nini? Mudhafu ilaihi ni chombo cha mudhafu. Makru laili, kitimbi cha usiku, yani makru fi laili, hicho kitimbi hicho kimefanyika wakati wa usiku. Hicho kitimbi hicho uchombo wake uliopatikana ni huo usiku, mwanaelewa? Lakini an yakuna almudhafu ilayhi, ni kuwa mudhafu ilayhi dharfa, ni chombo lilmudhaf. Nahau tarabbasa arba'ata ashhurin, alingojelea miezi minne. Ai tarabasa, mwanamke aliyofanomewa alingojelea fi arba'ati ashhur, miezi minne kasubiri, hajitii wanja hajitii rangi. Fa idha lam yakun almudhafu ilayhi, itakapokuwa haikuwa mudhafu ilayhi jinsa lilmudhaf, sio jinsi ya mudhaf, maana hakuna idhafa ya min, wala dharfa lahu, wala sio dharfu yake, sio idhafa ya fi. Sawa. Fa hiya ala maana lami, inakuwa juu ya maana idhafa ya nini? Ya lamu. Tupata mafungu yale matatu ambayo tumesema ghulamu li zaidi, lamul milki, eh? Kama kala Ibn Malik, kama alivyosema Sheikh Ibn Malik katika Alfia. Wathani jurur, na idhafa mbili jurisha, wani wi min au fi, nuilia maana ya min au maana ya fi katika idhafa hiyo. Wathani, na idhafa mbili ijrur, jurisha, wanwi nuia min au fi, maana min au ya fi, eh? Idha lam yuslihi illa dhaka, itakapo itakuwa idha lam yuslihi dhaka, itakapokuwa haiswili hivyo, walama hudha, na lamu pia ichukue, maana kadiria maana nini ya idhafa ya lamu.
Kama ya fi na ya min hayakuingia, iliyobakia nini? Idhafa ya lamu. Mwanaelewa? Lakini limasi wa dhainika, kwa ile idhafa ambayo haikuwa hizi mbili za min na fi, chukua nini? Walama hudha, chukua lamu. Sawa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anajua zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atufundishe tuliyosoma tuyaelewe, na inshallah tujiandae, panapo majaliwa Alhamis inshallah tutaanza kusoma Mulhatul Irabu, kasida ile beti zile. Kwa tujifunge, tununue, tuwe nayo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie na tuwe ni katika nahawiyina kwa uwezo wake na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.